Wasomi kwa wasiokuwa na kisomo, matajiri kwa masikini, wote waliungana katika nyimbo na shughuli za kitamaduni ili kusherehekea hatua muhimu ya maisha katika jamii ya Wasamburu. Sherehe za kivuko cha rika ambapo jumla ya wanaume 288 kutoka ukoo wa Lukumae walikusanyika katika eneo la Oldonyiro, kaunti ya Isiolo ili kufuzu kutoka wanarika wa kundi la Maoli na kufanyika wazee wa Lopaen.
Katika rika section ya Samburu kuna section 8, clan 8, clan. Ile clan 8, wakati ya sherehe yoyote ya Samburu watu wanaitwa Masra, ndio ile clan kubwa. Sio ukubwa ya population, yani inaonekana kama ndio Wasamburu wa kwanza kwa kufanya ile mambo. Alafu katika sherehe yote tangu vijana wakutahiriwa mpaka Masra ndio wanafanya wa kwanza. Alafu wakati sherehe kama hii ambayo ya kufunga hiyo rika, watu wa mwisho kufanya hiyo maneno na Masra anafunga hiyo ile sherehe za ile rika.
Sherehe hizi zilizodumu kwa muda wa siku 4 zilishirikisha matukio kama vile wanaofuzu pamoja na familia zao kuzunguka mviringo ulioundwa kwa samadi ya ng'ombe ili kupokea baraka kutoka kwa wazee ambao waliwanyunyizia maziwa kuashiria baraka.
Hiyo Wasamburu wana believe ya kwamba binadamu wa zamani natoka pande gani? Natoka pande ile ya kaskazini mwa dunia. Na wakati watu wanabariki, kuna wale watu ambaye wanabariki. Wakibariki watu wote wanaangalia pande gani? Pande ule. Kila bwana na bibi wake kama wawili au mmoja au tatu au hata tano wanafuatana. Ile bibi kubwa ndio anafuata mzee. Alafu wanafuatana kulingana na siku ile bibi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya mpaka ya mwisho.
Baada ya baraka, kila familia ilikabidhiwa vifaa vingine muhimu kuashiria mwanzo mpya katika maisha yao, kukiwemo kutambulika na uwezo wa kufanya maamuzi katika jamii. Naibu wa spika katika kaunti ya Isiolo David Lemantile, ambaye pia alikuwa miongoni mwa waliofuzu, alielezea furaha yake kwani sasa jamii imewakabidhi uwezo wa kulaani na kubariki.
The Council of Elders will give us the mantle to proceed on. From tomorrow on, we will be the decision makers of this family. Our elders, who are our role models, have already finished their part. So actually what will happen, it's like it will be a payback to them.
Ikiwa ishara thabiti ya namna sherehe hizi zilivyo muhimu katika jamii ya Wasamburu, wasomi kama vile walimu, wanasheria na wafanyabiashara walishiriki. Miongoni mwa masharti ya kitamaduni yanayostahili kuzingatiwa wakati wa sherehe hii ni pamoja na familia kutoruhusiwa kupika chakula kwa siku 4, huku wageni kutoka koo zingine wakizuiwa kulala katika manyata mnamofanyika sherehe hizo. Shadrack Miti, QTV.